Ukiachana na stori zisizofutika zilizo nzuri kwa nguli mbalimbali wa soka duniani zinazosababisha hata tutamani kuwaona au wakati mwingine tutamani maisha wanayoishi, zipo pia historia mbaya ambazo hii leo nitakuletea mojawapo kuhusu mchezaji na nguli wa soka duniani Samuel Eto'o. Unaambiwa hivi majuzi binti wa nguli huyo wa Barcelona Samuel Eto'o, Erika do Rosario, aliomba kifungu ama kifungo cha mwaka mmoja jela kwa baba yake, maana anadai baba yake hakutoa matumizi kwa miaka 5 ambayo mpaka sasa anadaiwa euro 90,000. Hizi pesa ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 242,215,636.50, ambapo katika miezi aliyopaswa kutoa kiasi hicho cha pesa, kwamba kila mwezi kutoa euro 14,000, hakutimiza swala hilo. Ngoja labda nikupe story kidogo kuhusu familia ya Erika. Yeye alizaliwa nchini Uhispania. Kulingana na mama yake anayeitwa Adileusa do Rosario, alikutana na mwanasoka huyo yani Samuel Eto'o mwaka 1998 katika klabu moja ya usiku, wakati huo Eto'o alipokuwa akiichezea Leganes. Uhusiano ulikuwa mzuri na baada ya muda mwanamke huyo alipata ujauzito. Na inavyosemekana ni kuwa Samuel Eto'o hakuwa na hamu ya kuwa baba wakati huo, na kulingana na mwanamke huyo alimwambia kuwa ingekuwa bora asipate mtoto kabisa, kisha alimwacha. Licha ya hayo, wiki mbili baada ya kujifungua, mwanamke huyo alikwenda kwenye moja ya viwanja vya mazoezi vya mchezaji huyo ili kumjulisha taarifa njema ya kuzaliwa kwa binti yao, lakini alisema atamleta mtoto huyo, akakataa. Yaani mwanamke huyo alienda kiwanjani kumtafuta Eto'o na kumwambia habari njema za binti yake. Mwisho wa siku alifurumishwa na kuambiwa hataki mawasiliano kabisa yake yeye na binti yake, yaani mwanamke na binti wasiwasiliane naye. Kulingana na Adileusa, alitarajia kwamba baada ya muda huenda Eto'o angebadilisha mtazamo wake kwa binti yao. Akiwa na umri wa miaka 3, Erika alihitaji upasuaji wa figo na mama yake alimwomba mmoja wa marafiki zao wa pande zote kwa Eto'o na kwake kumjulisha kuhusu hali ya mtoto huyo. Hata hivyo, mwanasoka huyo alimwambia rafiki yake kuwa hataki kujua lolote kuhusu Erika na mama yake, yani hata kama walikuwa wanakufa. Do. Kumlea binti yake peke yake haikuwa rahisi kwa Do Rosario, hasa ikizingatiwa kwamba Erika alikuwa na matatizo ya afya kwa muda mrefu. Kuanzia miaka 14 hadi 18 ilimbidi avae pamba maalum kwa ajili ya ugonjwa mkali ambao alikuwa nao unaoitwa scoliosis, yaani ni mkunjo wa upande usio wa kawaida wa mgongo, na mara nyingi hugunduliwa utotoni au ujanani na hutokea kwenye sehemu za cervix, kifua na kiuno. Baadaye alifanyiwa upasuaji kutokana na ugonjwa mwingine, lakini mwanasoka huyo wa Cameroon Samuel Eto'o, ambaye alikuwa nyota wa kimataifa wakati huo, hakujua chochote kuhusu hilo na hata kumkumbuka mtoto wake. Msichana huyo hakujua baba yake alikuwa nani hadi siku yake ya kuzaliwa ya 18, yani miaka 18, wakati Adileusa alipomwambia ukweli kwamba baba yako ni Samuel Eto'o. Mtoto kisha aliamua kutafuta haki, hasa kwa sababu hali ya kifedha ya familia yake haikuwa vizuri. Labda unajiuliza, je, mwanamke huyo aliwasilisha faili la usaidizi wa mtoto nao mwaka 2018 au zaidi? Mwanamke huyo alidai uchunguzi wa DNA, lakini mwanasoka huyo alikataa kabisa. Kulingana na ushahidi wa mama huyo, mahakama ilimtambua Erika kama binti wa Eto'o na kuamuru Samuel amlipe at least dola elfu moja, I mean euro 1400 kwa mwezi, lakini mwanariadha huyo wa zamani hakulipa hata senti. Kwa hiyo hatua iliyofuata kwa familia ilikuwa ni kufungua kesi ya kifungo, yani lawsuit of imprisonment. Kesi hiyo pia inasemekana ilifichua kwamba Eto'o alimwambia mwanamke wa mtoto huyo kwamba angewajibika kwa heshima, lakini si kwamba anawajibika kwa sababu ni baba wa mtoto huyo, kwa sababu alidai kwamba ana mashaka kwamba ni wa kwake ama si wa kwake.
Kulingana na wakili wa Erika Fernando Osuna, hali nyingine mbaya katika kesi hii ni kwamba mwanasoka huyo wa zamani sio mara ya kwanza kupuuza majukumu yake kama baba. Labda nikupe stori ya mwaka 2004. Ipo stori ya mtoto mwingine tena ambaye ni wa nje wa Eto'o ambaye alitangazwa hadharani na alikuwa msichana ambaye alizaliwa miaka miwili mapema na mwanamama Ana Barranca. Mchezaji huyo pia alikataa kumtambua mtoto huyo na mama yake, na mama huyo pia alilazimika kupigania haki kwa muda mrefu ili kupima DNA ambayo ilithibitisha baba yake mnamo mwaka 2016. Yani alithibitika kuwa baba mtoto huyo mwaka 2016, na baadaye Barranca aliwasilisha ombi la msaada wa mtoto angalau mara mbili, yani mnamo mwaka 2019 na 20, lakini Eto'o pia alipuuzia maamuzi hayo ya mahakama na akachimba. Mnamo mwaka 2018 mwanamke mwingine pia anaitwa Maria Angeles Pineda alitoa madai kama hayo dhidi ya Mkameruni huyo mahakamani. Awali mahakama iliamuru alipe tena euro 3,000 kwa mwezi, lakini kiasi hicho kilipunguzwa hadi euro 900 kwa sababu Samuel aliahidi kumlipia shule mtoto huyo, lakini kulingana na vyombo vya habari hakuwahi kutimiza ahadi yoyote. Kama bado wewe ni shabiki wa Eto'o, pole, lakini hongera kwa sababu historia yake ya soka inajulikana kuwa njema zaidi. Wakili Osuna pia alishangazwa kuona kuwa kwa nini kwa hali isiyo ya kawaida kwamba Eto'o anasalia kuwa rais wa shirikisho la soka la Cameroon kutokana na rekodi zake mbaya za uhalifu, kwani pia alishawahi kushutumiwa kwa ulaghai wa kodi nchini Uhispania. Hii story ni ndefu kidogo, lakini ofisi ya mwendesha mashtaka wa Uhispania ilianzisha kesi dhidi ya Eto'o mwaka 2012. Eto'o alishtakiwa kwa kutolipa kodi ya mapato kutokana na kuuza haki zake za kibiashara alipokuwa akiichezea Barcelona. Raia huyo wa Cameroon alikiri kuwa hati hiyo ni sawa ya mashitaka, lakini akaeleza kwa kusema kuwa alikuwa amemwamini sana wakili wake Josep Maria Masalis, na yeye ndo alikuwa anadaiwa kutekeleza miradi yote hiyo ya ulaghai nyuma ya mgongo wake. Na mwakilishi huyo pia alipatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja cha majaribio. So akaikwepa kwepa kama hivyo. Iwapo kesi ya Rosario itafanikiwa, rais huyo wa soka wa Cameroon Samuel Eto'o anaweza kufungwa jela, kwani amekuwa na matatizo ya kisheria hapo awali mengi sana kama ambavyo nimekuambia. Lakini mwaka jana Eto'o alihukumiwa kifungo cha miezi 22 jela kwa masharti ya faini ya euro milioni 1.8 kwa kukwepa kulipa kodi. Iwapo kesi ya Rosario itafanikiwa, rais huyo wa soka wa Cameroon anaweza kufungwa jela, kwani amekuwa na matatizo ya kisheria hapo awali kama nilivyokuelezea hapo awali. Lakini mwaka jana Eto'o alihukumiwa kifungo cha miezi 22 jela kwa masharti na faini ya euro milioni 1.8 kwa kukwepa kulipa kodi. Kulingana na gazeti la Uhispania la Sports, nguli wa Barcelona Samuel Eto'o yeye anaweza kufungwa jela baada ya kushindwa kumlipa binti yake Erika de Rosario pesa ya matumizi, malipo ya kila mwezi euro 1400 kwa miaka 5, ambayo sasa imekuwa raised mpaka kufika euro 90,000. Bado unatamani kuyaishi maisha ya mastaa? Hapa Bongo unaweza kuacha komenti yako hapo. Star gani ambaye bado maisha yake yanaonekana mazuri lakini undani wa historia yake unatia mashaka? Endelea kuifuatilia Millard Ayo. Mimi ni Jina TZA.